Baada ya bamia kuhama na kuondoka na kupungua katika matumizi ya lugha ya sokoni, sasa imehamia katika lugha za nguoni. Bungeni kumekuwa na mada nzito sana.
Mheshimiwa Spika, hapa kwenye meza yangu nina memo chungu nzima hizi, waheshimiwa wabunge akiwemo Rashid Shangazi, Selasini, Mheshimiwa, wote wakielezea shida ya jambo hili. Mheshimiwa Spika, swali. Mheshimiwa Spika, hivi sasa kuna utitiri wa matangazo ya biashara ya dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kuna matangazo mengi yanayosambaa nchini kutangaza madawa yanayosaidia tatizo hili, jambo ambalo linaashiria ukubwa wa jambo hili. Sasa Mheshimiwa, je, wizara inachukua hatua gani? Kwa sababu si kila anayetetea matetemeko ya ardhi kama nyumba yake imeanguka, la hasha.
Hivi kweli ndugu zangu, mnajiuliza kwa nini mpaka sasa hivi mnajiuliza kwa nini Hashim Rungwe amekamatwa na kesi ya korosho? Mnajua kazi ya korosho nyinyi? Hamjiongezi yake ya nani? Hebu ngoja kwanza, mtaka kamatwa na chips mayai, sangekuwa hivi? Au mnategemea nini? Kwanza hebu ngojeni kwanza. Mmemwona naibu spika? Muoneni naibu spika. Yaani hapo naibu spika anamwangalia bro kama muulizeni baba naibu spika dawa zake anazipata wapi? Da! Utaomba mwongozo. Dr. Kigwangala ambaye ni waziri alisimama juzi pia akasema kuwa ataiweka mikorosho yote ndani. Leo hii amesimama pia na kusema machache kuhusiana na swala hili la nguvu za kiume. Si unajua ni daktari bana, madaktari bana nao lazima tuwasikilize. Unajua kwanza madaktari hawanaga haja ya kutongoza, ni wao tu nenda ndani huko, vua nguo. Daktari, nivue zote. Ndio, vua zote. Nakuja na sindano, nitakuchoma useme ah!
Kwa hakika tendo la raha linahitaji furaha, na ni kwa msingi huo changamoto zinazowapata wanaume wa kisasa kwenye tendo hili zinatokana kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa furaha, msongamano, lakini pia muongezeko mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hizi ni sababu kubwa kuliko sababu nyingine yoyote.
Hebu ngoja.
Tendo la raha linahitaji furaha.
Nafurahi sana leo.
Mimi nawaambia Rungwe ni hatari sana, umesomeka sana Korosho Boy, umesomeka kweli kweli vyema. Jamani, na mimi mwenyewe nina furaha sana sikutani. Mimi mwenyewe nina furaha. Nasikia furaha zinaongeza nguvu za kiume. Na furaha. Haifanyi kazi. Inabidi iangaliwe tena. Ingekuwa furaha kweli hizo ndo zinaongeza nguvu za kiume, basi watu wangekuwa wanajaa kwenye show za stand up comedy. Yaani wakiingia tu kwenye show ya MC Pilipili, Dogo Pepe, Eric Omondi, wakitoka tu betri full. Yaani sasa na saluni kwanza mada zenyewe zingebadilika sana, wadada wangekuwa yaani James jana sikarudi nyumbani baada ya kutoka kwenye stand up comedy show ya Idris. Ilikuwa ni kimbunga. Majirani ilikuwa ni kugonga. Mpo ndani huko, mpo ndani huko. Hatupo. Hatupo babu. Hivi uliona ile picha ya Jux juzi? Sasa kule chini alikuwa anatafuta nini? Huyu ndo alikuwa anatafuta nguvu zake za kiume. Yule mtoto wa kipare yule ameondoka na viguvu vyote, kamwachia tu wei, yani mbili hapo chacha. Weka sana kuimba utaniua. Utaniua wewe zako tulia wewe. Ameuawa Trey Songz sembuse wewe hauna Trey, una Songz tu. Naam, ndugu zangu, naamini mnalijua zege na pia mnalijua domo. Sasa karne hii ya 21 tuna tatizo kubwa sana sana sana. Domo zege.
Nina onyo kwa vijana. Vijana wa siku hizi nadhani kwa saa ya mila zimeachwa. Zamani kubaka mwanamke ungeonekana kituko ndani ya kijiji, hasa mwanaume mdogo, kwa sababu wanaume walikuwa na maneno matamu, hahitaji kukubaka. Sasa watoto wa siku hizi warudishwe madarasani kujifunza kutongoza.
Wo, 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 mama, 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 mama.
Mama, unataka kusema kwamba kiwango na rating yote statistic za ubakaji zimeongezeka kwa sababu ya vijana hatuna ujuzi na ufanisi wa utongozaji? Kweli mama, unajua tabu tunazozipata sisi baada ya kutongoza wasichana? Kweli vijana wa siku hizi, vijana tusiojulikana katika taifa lisilojulikana, tunakaa tunatongoza watu, wanatupa majibu yasiyojulikana.
Alafu nyinyi mnapenda kuzungumza ndo dawa lenu ya.
Mama, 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 unaona kabisa unatuonea mama. Siku hizi unamtongoza mwanamke, yani utafikiri anakuuliza maswali ya ajabu. Hivi tukivamiwa na majambazi wakisema wanaua, utachukua nafasi yangu? Ndio, nitachukua nafasi yako. Nitadeki, nitapika. We uwawa. Mbona mtongoza mtu utafikiri umetongoza ni supermarket au li mall. Yaani mtu anakuwa na matumizi, anafanya shopping yani kuliko hata mapenzi. Manicure, pedicure, hair, Peruvian, Indonesian, Indian, Brazilian, massage, scrub, matango kwenye macho, matango mimi sijui anatumia kufanya nini, lakini matango kwenye macho, handbag, kimini, kitopu, lunch kwenye restaurant, sio restaurant, kwenye restaurant ndugu yangu, kwenye restaurant. Hey! Kuna tofauti kubwa kati ya restaurant na restaurant. Ukiingia kwenye restaurant unasikia kabisa makelele bana. Hey, jamani, jamani chakula maana kiji changu saa nyingi nimefika hapa jamani, sio nini? We mama, kwani mimi nimefika kabla huyu jamaa? Kwani mimi nani amefika kabla yako? So mimi nimefika, so nimefika. Wewe haya maji kuna humu ndani yamekuwa dhahabu wewe. Mbona mleti maji? Hiyo ni restaurant. Kwenye restaurant ukiingia unajua kabisa kwamba hii ni restaurant. Kwanza muziki. Tin, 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 tin. Samahani kaka, hii ndo bili yako. Unakamata bili yako mwenyewe. Unapata mshtuko kidogo maana bili. Baby, bali msichana mmoja mrembo kweli anakuangalia. Baby nini? Au sponsor nini? Hamna, hamna. Fresh tu. Twende nyumbani. Yaani hiyo ndo restaurant. Tofauti kabisa. Sasa hivi ni mwendo wa kibabe tu. Sitaki mchezo. Studio, mitambo, video.
Yaani namtongoza jibu langu alikuwa ananizingua zingua nini, nikampiga visu kama 17 nikapelekwa jela. So unajua yani eh.
Kumbe Ngadu shehe kuua.
Kawaida tu. Kuwa mbona kawaida.
Dua zetu naomba tuzielekeze kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa afya njema insha Allah. Timu nzima ya Sio Habari inamwombea aweze kupona haraka, na baada ya hapo tutakuja kuwajua hawa watu wasiojulikana. Usinitishe bana, utakuja kuniagisha dunia. Hii ni Sio Habari na mimi ndo mtangazaji nisiyejulikana.